Kwa kweli hapa Sandra amezingua sana. Kitendo ambacho amekifanya ni kumgombanisha King pamoja na Winnie. Nafikiri kwamba hakuwa na sababu ya kwenda kulizungumzia swala hilo hapo ambalo ameambiwa na Suzy kwamba King aliweza kuwateka yeye pamoja na Winnie. Nafikiri kwamba hakutakiwa kwenda moja kwa moja nyumbani kwa King, alitakiwa kumuita waweze kulizungumza kirafiki zaidi, kwa sababu tayari wameshaanza kutengeneza urafiki na King ameshaamua kuachana kabisa na mambo ya kumfuatilia Sandra, yani kifupi ni kwamba kumsumbua yeye pamoja na mpenzi wake mtaalam Bwana John. Sasa ni kama ameamsha tena yale yaliyolala. Nafikiri kwamba subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, halafu tuende kuchambua sehemu ambayo ni ya muhimu zaidi. Kwanza kabisa, kama nilivyoweza kukwambia kwamba Sandra kwa namna moja ama nyingine amekosea kitendo ambacho amekifanya, lakini pia kwa upande wa pili ni kama amempa faida zaidi Suzy kutambua udhaifu wake, kwa sababu kama tunakumbuka pindi ambapo Suzy aliingia chumbani Sandra alishtuka, alafu ni kama Suzy aliona kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinaendelea kwa Sandra. Sasa kama Suzy atagundua kwamba Sandra anaumwa ugonjwa wa moyo, nafikiri kwamba itakuwa ni mbaya kwa upande wa Sandra. Yani kiufupi ni kwamba lazima atammalizia kwa kumfanyia vitu ambavyo vitamfanya awe na pressure zaidi, na tunatambua kabisa kwamba moyo na pressure ni sawa na kulwa na doto, yani ni vitu viwili ambavyo vinarandana sana. Kama utaendekeza pressure, basi moyo wako utakuwa na uwezo mdogo wa kufunction. So nafikiri kwamba hilo ni kosa kubwa sana ambalo analifanya Sandra, na tayari nafikiri tayari Suzy ameshagundua kwamba Sandra ni mgonjwa. Sasa hii hapa itakuwa inamrahisishia kazi yake kwa sasa, japokuwa kwa sasa amemharibia zaidi mtaalam Mr. King, amekwenda kutengeneza pia uadui kwa King, na hii hapa itakuwa ni faida pia kwa upande wa Sandra, wakati ambao Suzy atakuwa akifikiria zaidi kuhusiana na ugonjwa ambao Sandra unamsumbua. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Sandra? Ni kwa nini aliweza kushtuka mara baada ya Suzy kuweza kuingia chumbani kwake, na ni kwa nini aliweza kureact kama vile ni mtu ambaye hakutaka kuona uwepo wa mtu yoyote yule kwenye chumba chake? Sasa itakuwa ni faida kwa upande wa Sandra kwa wakati huu, kwa sababu hata mtaalam Mr. King lazima atakuwa amekasirika sana, kwa sababu ametambua kabisa kwamba mtu ambaye amezitoa hizi siri ya kwamba yeye alihusika kumteka Winnie pamoja na Sandra sio mwingine zaidi ya Suzy. So nafikiri kwamba wakati ambao Suzy atakuwa anafikiria kuweza kufanya vitu vya kumdhuru Sandra ni wakati ambao pia atapatiwa wakati mgumu na mtaalam Mr. King. Lakini pia tunatambua kwamba kwa sasa Suzy anakabiliwa sana na mama yake mdogo, yani kifupi ni kwamba kwa sasa anawaza kumuondoa mama yake mdogo pale nyumbani ili asije akagundua vitu ambavyo hakutakiwa kuvigundua kabisa. Sasa hicho ndo kitu ambacho nimekuambia ndugu mpenzi mtazamaji kwamba kwa siku mbili tatu hivi, episodi 3-4 zitakuwa na unafuu kwa Sandra, kwa sababu Suzy tayari atakuwa ana upinzani mkubwa ambao unatokana na vile ambavyo ameweza kuvifanya kwenye episodi hapa, nikimaanisha kwamba King hatamwacha hivi hivi, lazima.